Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Amina Chekanaye na miongoni mwa habari tulizokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na kukosekana kwa sheria madhubuti kwa ajili ya kulinda uhuru wa habari ni sababu kubwa inayochangia kuporomoka kwa maadili pamoja na kufifia kwa kazi za waandishi wa habari. Serikali imesema itachukua hatua za kisheria kwa watendaji wote wa serikali watakaobainika kukiuka haki za binadamu wakati wa kufanya Operation Kimbunga. Na mjumbe maalumu wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa makali ya kundi la waasi la M23 kama tishio la kijeshi kwa sasa tunaweza tukasema yamekwisha. Kukosekana kwa sheria madhubuti ya kulinda vyombo vya habari ni sababu kubwa inayochangia taaluma kuporwa uhuru wake, kuisambaratisha na kuivunja ili isisimame na kuwalinda watu wachache huku ikiwa na hofu kubwa. Hayo yameelezwa na katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Bwana Neville Meena wakati akisoma maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wa tatu wa kitaaluma wa wahariri Editors Retreat uliofanyika mkoani Iringa mapema wiki iliyopita. Amesema katika mkutano huo wahariri wamekubaliana kuendelea kupigania kuwepo kwa sheria na taratibu za kulinda usalama wa waandishi wa habari wanapokuwa kazini, kwa kuwa mfumo uliopo sasa hautambui umuhimu wa waandishi wa habari, ndio maana unavizia wafanye makosa ili uwasulubu. Aidha, Jukwaa la Wahariri linasikitishwa na ukimya uliopo mpaka sasa kwa serikali na jeshi la polisi katika kuhakikisha aliyemteka na kumjeruhi mwenyekiti wa jukwaa hilo Absalom Kibanda hajakamatwa. Katika mkutano huo wahariri wamekumbushwa kufanya kazi kwa misingi ya taaluma, ikiwa ni pamoja na kuzingatia miongozo maalum ya uandishi wa habari ili kuepuka kununuliwa na wanasiasa, wafanyabiashara, hatimaye kuiumbisha taaluma.
Vyetu vya habari. Mkutano wetu haukutizama upande mmoja tu, bali utupia jicho vyumba vyetu vya habari jinsi vinavyofanya kazi zao za kila siku. Kimsingi tulikubaliana kwamba vyombo vya habari vinaendeshwa na binadamu, hivyo hatupaswi kuwa juu ya sheria, na pale tunapofanya makosa tuwe tayari kusahihishwa. Tulikubaliana kwamba hata hivyo si busara kwa serikali kuyafungia magazeti kwa kutumia sheria ambayo tayari ilishatajwa kuwa ni kandamizi, kwani inakinzana na haki ya kupata habari na uhuru wa habari. Tunakubaliana kwamba maadili na weledi ndiyo ngao ya kwanza kabisa ya mwanahabari. Tuepuke tabia ya utendaji unaoweza kutuletea matatizo yasiyo ya lazima. Tulikubaliana kwamba tukiwa watumishi wa kweli wa umma, itakuwa rahisi hata kuulilia umma pale tunapoonewa na kunyanyaswa. Wahariri tulikumbushana kutimiza wajibu wetu kitaaluma kwa kuzingatia miongozo muhimu ya uandishi wa habari ambayo ni pamoja na nia njema. Nia njema. Tulisema tunapaswa kuwa makini katika vitendo vyetu na kauli zetu kwa nia ya kulinda usalama wetu na heshima ya kazi ya uandishi wa habari. Tujiepushe kuwa na ushabiki uwe wa kisiasa, michezo na mwingine ili kulinda heshima ya tasnia yetu mbele ya umma. Tuliambizana kuwa tusiruhusu watu kututumia watakavyo, kwani kwa kufanya hivyo hatutaepuka kuumizwa, kwani tutachuma maadui tusiowajua. Tano, tulikubaliana pia kwamba tuwe walinzi wa taaluma dhidi ya tuhuma zozote zinazotolewa dhidi yetu. Tulisema wahariri nao waambiwe ukweli juu ya tuhuma za rushwa badala ya kuwasonga waandishi peke yao, kwani wahariri nao ni sehemu ya waandishi wa habari. Tukasema tukatae rushwa na kununuliwa na tuepuke vishawishi au kutumia mambo binafsi na yasiyo binafsi tuliyoyabaini wakati wa kutenda kazi zetu kuwatisha watu ili watupatie fedha au upendeleo fulani.
Huu ni mkutano wa tatu wa kitaaluma kukutanisha wahariri mbalimbali wa vyombo vya habari nchini, ambapo mwaka huu uliongozwa na mada isemayo usalama wa waandishi wa habari nchini Tanzania. Serikali imesema itachunguza na kuchukua hatua kwa watendaji waliohusika katika kuondoa wahamiaji haramu kinyume na haki za binadamu katika operesheni Kimbunga. Hayo yamesemwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Shamsi Vuai Nahodha wakati akijibu swali la mwenyekiti wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe lililoulizwa ni hatua gani zitachukuliwa kwa watendaji waliotenda kinyume na haki za binadamu kuondoa wahamiaji haramu nchini.
Katika kuwashughulikia na kuwaondoa wahamiaji haramu na wahalifu mbalimbali wanaotoka nje ya nchi yetu lilikuwa na nia njema, na hiyo ndio iliyokuwa dhamira na nia ya serikali.
Lakini nakubaliana naye pia kwamba yapo malalamiko kwamba wako baadhi ya watu wameondolewa kinyume na misingi ya kibinadamu na haki za binadamu kwa ujumla, na anasema kwamba je, ikibainika serikali iko tayari kulipa fidia. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa kiongozi wa upinzani kwamba serikali itafanya kila linalowezekana kulichunguza jambo hilo, na pale itakapobaini basi sitoi ahadi moja kwa moja, lakini itachukua hatua zinazostahiki kwa mujibu wa katiba na sheria nchi yetu.
Waziri wa Nishati na Madini Stephen Masele ametoa onyo kwa wafanyabiashara wanaosafirisha vitu vya thamani hasa madini ya Tanzania kinyume cha sheria nje ya nchi, kwani hatua stahiki zitachukuliwa endapo atabainika. Masele amesema hayo wakati wa maonyesho ya vitu vya thamani yaliyofanyika mkoani Arusha kwa kuwakutanisha wafanyabiashara mbalimbali za madini kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Taarifa mnazo watu mbalimbali ambao tunawakamata kwenye airport na maeneo mengine ambao wanatorosha madini. Yule anayetorosha ni wanunuzi wa kigeni ambao wamenunua kwa watu hapa nyumbani. Sasa hiyo sio biashara clean, ni illegal trading. Kwa hiyo nilikuwa natoa onyo kwa wafanyabiashara tuliowaalika na wengine ambao hatujawaalika wafate njia sahihi za kununua madini haya vito kwa kufata taratibu na sheria zetu ili kuepuka matatizo ambayo wanaweza kuyapata kwa kununua kinyume cha sheria, na tukiwakamata tunawachukulia hatua za kisheria.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amehimiza shule mbalimbali za sekondari hapa nchini kuweka mikakati ya kuwa na kidato cha tano na cha sita ili kukabiliana na ongezeko la wanafunzi hasa kwa upande wa vyuo vikuu nchini. Ndugai amesema hayo alipokuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 10 ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Bwawani mkoani Pwani inayomilikiwa na Jeshi la Magereza Tanzania. Amesema vyuo vikuu vingi kwa sasa vinahitaji wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita kutokana na wengi kwa sasa kuishia kidato cha 4. Hivyo kuongezeka kwa shule zinazotoa elimu ya kidato cha sita kutaifanya vyuo viwe na idadi ya kutosha wanafunzi. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, mwisho wa habari za kitaifa. Nitarejea kwa ajili ya kusoma habari za kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, na sasa ni habari za kimataifa. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa makali ya kundi la waasi la M23 kama tishio la kijeshi kwa sasa yamekwisha. Bwana Martin Kobler amesema kundi hilo limeondoka katika maeneo yao ya kivita mashariki mwa DRC na kwamba sasa wako katika eneo dogo karibu na mpaka wa Rwanda. Aidha, Bwana Kobler ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa njia ya Skype kuwa kwa sasa ni kama kundi hilo limefikia mwisho wake. Na shinikizo linazidi kuongezeka dhidi ya ikulu ya Marekani kuelezea ukusanyaji wa taarifa za kijasusi za Marekani na kwa nini Rais Barack Obama anaonekana kutofahamu ukubwa wa tatizo hilo. Mwenyekiti wa kamati ya usalama ya baraza la Seneti ametaka kupitiwa upya kwa mpango mzima wa Marekani wa ukusanyaji wa taarifa za kijasusi. Hata hivyo, Rais Obama ameeleza hadharani nia yake ya kuchunguza shughuli za kijasusi huku kukiwa na madai ya kuzichunguza kijasusi nchi marafiki duniani. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa uliopo mjini Washington umeelezea mvutano huo kuhusu ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia kuwa ni kuvunjika kwa kuaminiana kati ya Marekani na washirika wake. Ujerumani ni miongoni mwa washirika wa Marekani waliokosoa serikali ya nchi hiyo baada ya kuridhika kwamba shirika lake la ujasusi la NSA limekuwa linaidukua simu ya mkononi ya kansela Angela Merkel. Na huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chikanae. Endelea kutazama vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.